Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome you to another episode right on Zone69 Magazine. And today I'm honored to have a multi-talented artist. He's a songwriter, he's an artist, a rapper, also a producer. And leo tunakuwa unwind tu moja mbili tatu. We try to understand how the journey has been. Nikimwona last time alikuwa na dreadlocks, leo ana dreadlocks. That's a story of another day. But I'm honored to have Fidel Rayd with me today. Yeah, bro, kwa aje man?
Mi niko fiti jo, niko fiti sana jo.
Kwanza siku mingi.
Apart from kuchoka jo.
Yeah. Ulikuwa na session jana usiku. Today you are here.
Nilikuwa na session usiku, asubuhi nimeraukia hapa tena.
Yeah.
So kuchoka tu pekee.
Muziki inakupelekaje?
Mziki inanipelekaje? Siwezi teta yani, iko better than ilikuwa vile ilikuwa yani time fulani. So haiko place nataka ikue, lakini haiko place ilikuwa. So I guess inaendelea fiti.
So tunaweza sema you are heading in the right direction.
Yeah, inaendelea fiti.
Yeah. So your latest banger, Good Genes. Wewe na Kushman, man. A couple of weeks. Yeah, imetoka, iko out.
Yeah,
If you haven't checked it out, make sure that umeenda to all DSPs za Fidel Rayd. Hebu tuambie how the song will come about.
vile Good Genes ilikam.
Yeah.
So Good Genes ni about like kukuwa too proud of your family, place umetoka, kuwa proud of your roots tuseme.
Yeah.
So like nilikuwa naandika cause sina song yenye nimeongelea family yangu. Most of the times naongelea ex, most of the time naongelea sijui breakups, most of the time naongelea mi kuchukia mtu. But sikuwa nilikuwa feel nika sina nini. Sina ni more like sikuwa na song ya masangu, unanipata? Of which bado ndaandika yake specifically, but hii ilikuwa ni kama tu ya family. So kuwa tu proud of pale umetoka, kuringa na pale umetoka in short.
Interesting. So familia wana support your art as a musician, ama bado mother kuzizi like wewe nataka ukuwe daktari or something like that?
Like hadi niko shule, masangu hadi hizi itikia niache shule. Niko chuo bado nafanya accounts yani. So yes, bado niko chuo, lakini hii muziki ni ile like anaisupport, like it's a financially saa zingine ana support, unanipata? Lakini haisupport ati anataka nifanye music, unanipata? Kwa tu ile like achana na hiyo, fanya kitu kingine, nini, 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 nini. Yeye ni wale so unajua tu like hiyo generation ni ile mambo na usome upate kazi uandikwe pale.
Yeah.
Hiyo ndo dream yake. But si ati anani stop. Ni ile tu anaonyesha yenyewe haitaki, lakini si ati ya support, ana support bado.
Na wewe kivyako unaona like ni muziki peke yake ama you're like okay, wacha tu nimalize degree, juu mother nataka nimalize degree, ni graduate, tufungie hiyo story?
Personally nataka muziki pekee, lakini sasa unajua si kila kitu inaendanga vile unataka saa zingine.
Yeah.
So lazima tu uko backups, uko na backup, hiyo ndio maana bado sijaacha story ya shule. So yeah, bado hiyo story ya accounts, plus pia bado accounts ni kitu napenda, si kitu sipendi. So like si mind hiyo story ya chuo, but I'd prefer story ya music pekee.
So after Good Genes, tuna expect nini next? An album, an EP, ama more singles, videos ziki come through?
Mi album na watu watangoja, mafans wangu watangoja ngoja album kiasi. Juu the last time nilidrop album niliona ni kama iperform fit, so napanga kudrop like niko na matracks zenye nishasema hizi zitakuwa kwa album.
Yeah.
Neo album inafaa kuitwa something about kufanya tu na kiburi, sijui vile ndio name bado, hata sina jina. Najua tu itakuwa, so the working name sasa ni Kiburi FC. Hiyo ndo, lakini nitatafuta jina nyingine around hiyo stuff. So niko na idea ya album, niko na tracks ka tatu nne zenye already ziko tu pending zenye zitakuwa kwa album, lakini sipangi kuidrop anytime soon. Like sidhani hata kama ni this year, probably maybe to next year tu yani. But nitakuwa nikifeel track inaendana na album na iweka huko hivyo na naiweka, mngoje mtaipata tu yani.
So far ni ma singles tu tutakuwa tuna receive before the D-Day sasa ifike yenye utaamua now I'm ready for an album now.
Sasa ni ma singles kwanza kujenga inaitwaje consistency ile watu wazoea na dropping songs, then time na drop album at least maybe nitakuwa nimegain attention ya watu kiasi.
Yeah. Alafu one thing watu hawajui about you pia ni Vixen. Na tulikuwa na kwa video ya Paisley.
Oh, mi hata nimedhani like unataka kuniambia ulipeleka before huko time ya pia time ya Gengetone kuna mavideo nilikuwa nimetokea. So hizo ndo nishaistuliwa like bro, nilikuwa na kwanza kuna hii video fulani kuna pandana ile ya Ethic nilikuwa hapo hivyo. Sasa unapata na fan msana ananiambia by the way sijui kani wewe nilikuwa na kwa panda. Nilikuwa like what the fuck, hizo ni nini kwa singeenda. But pia video ya Paisley ni Arif, like tulikuwa tunapanga hata kuwakia track. So tulikuwa tumetoka pamoja, tulikuwa tuna shoot videos, kila mtu video different. Na sasa Egeza hakuwa na Vixen na kwenye studio unaweza tokea kwa video yangu sana, nikamwambia mimi si mind, nikatokea. Yeah.
Unajua sasa there was a time ulisema wewe ni introvert and then now tunakuona wewe ni vixen kwa videos fulani, so mtu ata introvert na ni vixen.
Yeah. But si
Unajua sasa, unajua tumeza extroverts wase wa kierere ndio.
ndio wanafanya vitu kaa hizo. Haikuwa video iko na wase wengi, si ilikuwa tu like mi na Paisley pekee. So but as long as tu si lazima ni engage na watu wengi hivyo sana, mi si mind. So hii video ilikuwa tu sawa, plus mi ni msanii. By that like hata like nime reduce hiyo vile nilikuwa kitambo, like nilikuwa nashinda mta, like sikuwa naweza hata anzisha conversation na watu. But ukifanya music, apparently tu huwezi fanya music fit kama ni introvert. Kama ni introvert unafanya music, try kuchange change walai. Yeah, try kuchange change. Juu ndio pia kitu nafaa kufanya. Juu music inahitaji u connect na watu wengi, collaborate na watu wengi nini. So lazima tu utoke, huwezi kukaa in.
You have to talk to the producer in studio, nini, videographer and stuff like that.
Jo.
So mtu angetaka kujua like what's that wow moment yenye uli experience alafu kama mimi kama Fidel, I'm going to do music. Unajua kuna tu ile wow moment. Labda ulikuwa unasikia everybody amegrow up akisikiza music, but kuna tu ile kitu ile trigger.
Kitu ilifanya.
Yeah.
Mi acha nikwambie, like unajua mi from like primary, from primary school actually, nimekuwa msee napenda puzzles, napendanga kusolve vitu, yani kitu yote inaduna puzzles na patterns, mi find it interesting. Na saa nikianza kusikia music, mi nilikuwa nasikia ma rap songs, na saa inanikalianga tu sort of the same thing, yani hiyo ku tafuta words, kuzieka words na rhyme, kuzimix pamoja zi make sense pamoja, yani kama ku make story na rhyme scheme, inanikalianga tu bado puzzle kifulani. Unanipata? So ni kitu nimekuwa nikipenda kufanya since primary, like nilikuwa naandika rap songs, lakini sikuwa sijaijiambia ati nitakuwa msanii. Sijui tu nilikuwa na feel nikaa kuwa msanii unahitaji vitu nyingi. So nilikuwa yes, niko into music, napenda music, but sikuwa jiambia, but time nilijiambia wait, ama naweza kuwa artist, ni hiyo time ya vile Gengetone ikidrop, ndo hata wakatuonyesha si lazima tu uko umetoka kwa do sana ama sijui lazima ukuwe na connection sana ndio ukuwe msanii. So ilinionyesha, ah wait, like ni easy tu, unaweza tu kaamua kurap.
Everybody can be.
Juu like najua one of the au mapioneers wa Gengetone, kuna mmoja mwenye anajua, na like niliona tu vile wali pop up tu hivyo, na nilikuwa tu kuandika tu, like hapa kuna kitu walifanya ati ile unasema ati alikuwa na connections ama ati sijui alikuwa na doma nini. Nikaona ah, kumaanisha tu talent bado pia inaweza kukutoa. So hapo ndo nikaamua kufanya music.
So Gengetone ilikam. Hii conversation naipenda sana, especially for people wenye wameiona ikirise alafu wanasema to some extent ikaenda ikashuka, it's not as big as it was before.
Ikashuka.
Na wewe pia ni one of the guys walikuwa wanafanyia hiyo genre of music. Aukuwa ifika mahali ukasema manzee, for my longevity itabidi either ni change the style of music ama niachane na muziki kabisa, because ile genre nilikuwa nafanya it doesn't have that wave yenye ilikuwa nayo before?
Inadim. Mi kitu like nilifanya si more, hata si more of like kuchange genre, ni kuchange topics zenye naongelea. Mi na feeling hii issue iliua Gengetone sana ni topics yani. Okay, aside from mi na, kitu majorly yenye naonanga iliua Gengetone, hata si hiyo, nashukuru hiyo time ya COVID, juu Gengetone mostly ilikuwanga a party song, unanipata, ilikuwanga mambo na kwenda club kujibamba nini nini. So vile COVID ilikuja, hakuna watu wanaenda clubs, kila mtu ako curfew nini nini, so watu hawana need ya kusikia Gengetone hivyo, juu si kitu tu utaweka kwa nyumba tu ati za leo uko moody, uko na stress, ati umeweka Gengetone, unanipata. Ukiwa moody, uko na stress, utaweka mangoma zingine, yani utaweka genre zingine. So I guess hapo ndo watu wakaanza kuacha, wakaanza ku reduce kusikia Gengetone, unanipata. So vitu zingine watu wakaanza kusikia juu saa hizo unajua watu saa hizo pia walikuwa wamekuwa home, wako depressed, watu wako depressed na umekaa hapo, huna job, huna dona, umekaa hapo unasikia Gengetone sana home.
Hakuna job.
So nashukuru ndio kitu ili reduce, but aside from that pia like topics, watu karibu kila mtu alikuwa anaongea kitu chafu, so ilikuwa inapigwa yani pia na media walikuwa wanaikashifu yani sana pia juu ya topics. So mi nikiingia Gengetone, yes, like nafanya Gengetone like the style, lakini topics zangu mostly zinakuanga different different, yani si kila time utanipata ati nimeongelea drugs ama nimeongelea madem. Na trying kushift yani kuongelesha stories zingine za day to day yani.
Yeah. Lakini mtu ataargue aseme if ni topics like au majirani wetu awa Tanzania, they speak about sex, but unajua for them like their Swahili ni mafumbo.
Yeah, si lazima.
We listen to hizi rhythms.
Hata wimbo za kizungu, hata like kina Nicki Minaj wanaongeanga uchafu.
Yeah.
Mi sijui mbona media ilikuwa inapiga hiyo Gengetone hivyo juu ya topics, lakini najua media ilikuwa ina fight, media ilikuwa ina fight Gengetone sana juu ya topics. I guess ni juu Ni weird, unajua, I guess like watu washa normalize watu wa nje, hamwezi wa control, ama ile like watu wa nje wataimba kitu wataimba na watu watasikia, hakuna mtu mtafanya. Lakini Wakenya wakiimba the same thing, sijui mbona walikuwa nafightiwa hivyo sana. Mi sikuwa naona kana make sense yani.
Becomes ama ni age, juu ulikuwa unapata wase wengi wa Gengetone walikuwa youngings, walikuwa like wase wa 19 20 hapo wakienda mpaka 23 4 hapo. Is it because they were young and ile society, because it's like as a young individual you need to be straight, we ukuwe tu msee mpole, we have some things.
Yeah. Azi, kweli kina nani, si hata wase nje tu bado pia nakwanga tu young. Mi nashuku tu ni ile like hawa tunaweza wa control sasa tujaribu kuwa control. Ni ile tu ni kama mtu kukuona kama jue ni mdogo pia, wanakuona kila mtu anaona ni kama ni mtoto wake yani. Kuna tu ile wanajaribu kukuparent. Sasa hivyo tu ndio pia media ilikuwa inajifanya kabla wachane na msee kitu anaimba. Lakini hata pia issue yangu ingine ni sijui tu Kenya tumezoea tu kucheza watu wa nje. Kuna tu hivyo. Sasa hata aside from hiyo, hata si shida na hiyo pia kufightiwa hivyo. Palikuwa tu na ile watu washazoea kucheza watu wa nje. Juu mimi niko sure like kama ni ilikuwa story na uchafu, si ndio? Wakianza kuplay seme ngoma za nani Kenyan artist.
Vybz Kartel alikuwa naimbanga like kuna
Ndasema Kenyan artist mgani mwenye ngoma zake si chafu na like ni hiyo generation? But
hiyo generation ya Gengetone mwenye ako naimbanga uchafu,
Niko sure kuna msee mmoja, mtu mmoja, watu wawili nini, si ndio? Sasa nasema wangekuwa wanacheza hao sana basi, unacheki?
but it's hard.
Waache kucheza wase wanaimba ufala, waimbe wacheze hao wase wenye wanaimba ngoma wanataka, lakini wawacheze sana. Watu wangeanza kuimba hizo. Juu honestly watu wanaimba kitu wanaona hiyo kitu ina sell, unacheki? So kama wangekuwa wanajaribu kupush wase wanaimba vitu safi, watu wangechange nini topic zao, juu wangeona hizi ndio hao ndio wase wanapata namba zao, ndio wase wanapata do. Watu wangechange. Shida ni wa play Kenyan music na Kenyan music yenye inasonga ni hiyo chafu. So kila mtu anaenda tu na hiyo chafu, juu hiyo ndio rahisi kusonga.
In your journey so far, haujakuwa influenced kusema juu the consumption of international artist in Kenya is more, so wacha niimbe kama international artist, ni change style, ni change paka the way I write my music, ni change paka the melodies and everything, ni sound as an international artist ndo nipate the play in Kenya, as compared for you being just authentic, ukuwe tu Mkenya wa kawaida, do music in the Kenyan style? Ushaikuwa influenced in that manner?
Sa like apparently I work hivyo juu ukiseme watu wanasikia watu wa nje, watu watasikia Nicki Minaj, watu watasikia Drake, watu watasikia Kendrick nini. Lakini as a Kenyan ukiimba hivyo, hiyo style yao imbe hivyo, watu wanaona ni kama una fake, yani ni kama like kuwa wewe, watu watakwambia hivyo yani. Sasa like watu bado watakusikia either way, unanipata? Juu watu wataona ni kama ati unajaribu ku fake life, ati sijui unataka kuishi ka Drake. Plus kama unaimba ka Drake, mtu atasikia Drake kama ni wewe atasikia, unanipata? So mimi naona tu like tu solution tu ni wase kwanza kusikia wa Kenya either way. Ndio hivyo ndo nini yetu ita evolve. Lakini sasa kama unasikia watu wa nje, ati mtu wa huku hivi akijaribu kukopi watu wa huko bado anapigwa backlash. Asipokopi bado anapigwa backlash. Ni tu watu wa support Kenyan music na ita nini tu ita evolve tu. Selectini watu wa few wenye mnaona hao ndio mnataka Kenyan music iende hivi, hao ndio mpromote. Na watu wataanza kuswitch wa kuweka hao. Lakini msituambie ati tukue watu ka watu wa nje. Yeah, hii sio ni kama ina make sense. Nikaa kwambia Diamond aanze kuimba ka Drake. Si like Diamond anaimba tu vile watu TZ wanaimba, lakini bado anasikika.
It's either afanye collabo na Drake but asiimbe kama Drake.
Lakini asiimbe ka Drake.
Yeah, interesting, interesting.
Yeah.
So unafanya your own production at some point, una mix songs zako, una master your own tracks, unaandika pia your own tracks. So how does that affect your songwriting and overall sound? Juu uko na like almost 100% control of what you're producing.
Yeah. Like inakuanga fiti sana, but saa zingine pia inachosha.
Yeah.
'Cause saa zingine ni kama unaweza patwa na writers block ya beat, unaweza pata writers block, yani writers block inakuanga kitu major sana kwa music. But inabambanga 'cause inabambanga kala like unajua kujifanyia vitu at least, ndio hata ukiwa na producer mwingine unajua unaweza kwa na wasanii wengi nawafanyikianga hivyo. Unawork na producer but kuna kitu ameweka yenye haikubambi. But ama kuna kitu unataka iwekwe lakini hauwezi isema juu haujui kuifanya, unanipata? So at least kama ni kitu unafanyanga ni rahisi hata kuwork na producer yote. Juu mimi kuna karibu producer yote tu nikiwork naye, akianza kumake kitu ni feel hapa kitu inaweza ingia inisaidie better, naweza muexplainia, niongezee hapa reverb, nifanyie hivi delay, sijui niekee hii string, nifanyie nini. Lakini kama hizo ni vitu ufanyangi, utakuwa hapo una feel tu beat kubambi na kuna kitu moja pekee ndio ikichenjiwa beat itakubamba na unashindwa kuisema. So hiyo kitu inisaidia hiyo kujifanyia vitu, cause nikipata na producer mwingine mwenye na work nayo itakuwa rahisi sana kuwork nayo juu najua vitu napenda, vitu zitani challenge kwa beat.
Vitu nataka.
Yeah. Alafu pia kujifanyia track pia inabamba, 'cause like kila drop ndaeka kila kitu place nataka line, maybe kuna line najua ziko na weight kushinda zingine, so najua vile nitacheza na beat hapo, hiyo line isikike kushinda vitu zingine. Yeah.
So you inaweza kuwa advice to artist, at least ukuwe na some knowledge about music, of making music.
Yeah, kuwa na rough idea ya mixing, yeah, kila kitu yani tu at least, hata si lazima ukuwe mkali, but kuwa na idea tu juu for real utafika studio tuseme, unajua kila nini, art inakuanga ni kama expression yako yani vile unajifeel. Mimi nikienda kwa Magix Enga na niende kwa maybe Motif, hawataniletea the same beat hata nikiwa na the same track, unanipata? So at least kama mimi mwenyewe najua kitu nataka kwa beat, nikienda kwa Magix nitamwambia kuna vile hii nilikuwa na hii idea, so haitakuwa far, far from kitu nilikuwa na.
Nataka hivi na hivi.
Pia nikienda kwa Motif haitakuwa far from kitu nilikuwa nao. Lakini kama hauna idea na unaenda kwa producer, ule atakupatia beat yana feel ndio inaingiana, lakini wewe inakataa kabisa, unacheki. Lazima ukuwe na idea tu yani.
Is that pia one of the reason why the quality of music in Kenya inashuka? Because una realize most of the producers, they have 100% control of how they are making your song.
Haifai kuwa hivyo.
So you as an artist, you haujui anything, hauwezi eka your input.
Haifai kuwa hivyo. Hata hauwezi eka input yoyote hapo hivyo, na by the haifai kuwa hivyo kweli. By the way, kitu inaua nini, inaua talent nyingi juu pana feel ni kama hakuna variety, unacheki. Ingekuwa kila mtu ako na idea, at least karibu kila song ingekuwa na sound different juu kila mtu ako na vision yake. Lakini kama mnaenda kwa producer mmoja watu 50, nyi watu wote 50 mtakuwa na sound yake kiplani, unanipata? So mta sound the same tu yani.
So the Kenyan urban scene sahi iko so crowded. Gengetone bado wasee wako. Of course ukikuja kwa Arbantone pia wasee bado wako.
Hiyo ndio swali, like Arbantone na Gengetone difference ni?
Arbantone ni sampling of the rhythms zile, the melody ni the same, but I think it's just like, yeah.
But like kitu wanaimba kila kitu ni the same tu. So tu ni beat tu pekee ndio inaichange.
So how are you staying?
Mimi naona hizo artist, eh.
We mwenyewe unastayaje to remain relevant despite the urban scene in Kenya iko so crowded? Una stand out, unafanya nini ndio stand out? Tuseme tu mimi ni Fidel, au wengine mimi sijui mambo yao.
Sasa ndio hapo ndio nilikuwa kwambia nini topics yani, alafu plus mi songs zangu zote karibu almost zote, 90% of my songs mi storytell. Haikuangi tu like ati tunaimba about kudance ama naimba about kukunywa ama like itakuwa story sana sana. My verses lazima ikuwe story, yani inafuatana from the first word nasema hadi ya mwisho. Inakuanga story. So mimi ndio tunafanyanga yani kujaribu kustand out, because naonanga nikiimba tu for the sake mtu atakusikia feel tu na sound kama ule msee mwingine, but at least nikina feeling nikimake story, msee hata akiweka song yangu ni ile hata kama maybe si style yake ya songs anasikianga, atakaa sikia hiyo story, yeah.
But atasikiza story.
So kumake story na plus tu kujaribu kuchange change tu vitu, usisound wase wengine. Hiyo tu ndo issue. Usijaribu kusound mtu. Ukijaribu kusound mtu, mtu ata prefer kusikia the original.
Sasa Arbantone ndio hiyo inaisha again, probably haiko the way it was.
Haiko vile ilikuwa. Sasa ni toxic.
Unajua mtu ata
Ya toxic ni
hip hop probably, dancehall, hip hop, thug, nini hiyo, like nini kuwa shida?
ile ni hip hop ama dancehall, sijui hip hop dancehall. Yeah.
We cannot just stick with one sound like from the beginning until the end.
Watu wanachoka, watu wanachoka. Mimi nashuku hata ni kuchoka tu na artist, hata si mambo na kuchoka na music. Sijui na feeling hivyo juu bado Gengetone inachezwa places zingine, bado Arbantone inachezwa. Lakini wasanii wenyewe ndio wapatiwi hiyo hype hivyo sana. I guess tu pia ni kuchoka na artist ama mimi sijui. Si lei pia mimi.
You sound anyway. You will look for the pioneers to come and tell us. So you have spoken about adversity you faced, like the stabbing incident mentioned in a few of your interviews. How has that experience changed you as a man and as an artist?
Mi nilionanga like vitu zingine si necessary, like kweli unajua like nishai witness msee akistabiwa juu tu ya phone yani. Juu alikuwa ajaribu kukwamilia phone like kuna vitu zingine like mi niliona tu risk zingine haziko worth it jo. Kama sasa ati like msanii situlie ati nafaa kufika place na siko sure na hiyo place, I'd rather nisiende juu like kama ni leo ama like ni leo ama ni usiku hivi nani ameuliwa, kuna huyu influencer fulani ameuliwa US, sijui alikuwa anaongelea story gani.
Hapo kwa university pap, pigwa risasi live.
Jo, sasa vitu kama hizo yani ndo naonanga najiambia fuck man, life inaisha, inaweza isha virahisi sana, life yako inaweza isha virahisi sana. So mimi kitu nilikuja kuona ni risk. Ukiona tu kitu tu ni risky, si necessary, achana nayo. Kasi kani risky na si necessary, achana nayo.
So hii pia inakam na hii aspect ya beefing, because kumekuwa na a few of the beefs in the industry.
Some ni kiki, yeah, for example, unakuta zingine ni real.
Of which sielewangi. Mi unajua mi like, alafu like mi na nimegrow up nikisikia hip hop, so mi hiyo kudisiana, kubeef, ni na feeling ni kaa inafaa kuwa part of music, haifai kuanza kuget personal.
Yeah.
So ikifika place personal yenye watu wanaanza kutafutana, mi kama mi like niko na songs zenye nimediss watu for no reason, lakini sijazi release most of them because naonanga tu, ah. Lakini ni tu ile juu naionanga ka sport, unanipata? Na feeling tu inafaa kuwa tu tunashindana kurap. Ukinishinda ni sawa, acha nijaribu kunini kulevel up, alafu tena ndarudi. But sitakangi like i get personal, juu nachekingi beef zingine zina get personal, msana anaenda up amededi, like ifai kufika hapo hivyo.
Alafu umegrow up Nairobi, umechanganya a few of the aspects, umekuwa ukitembea pia up country and stuff like that. How has that experience shaped you as an artist? Umekuwa kwa hood Nairobi, umecheki life ya hood, umecheki pia life ya mtaa huko up country, zote pia una blend in to create your sound. So zimekuinfluence aje?
Like sijui niseme zimeni influence aje, yani juu mi most of the time hata like nikiwa Nairobi, niko Nairobi lakini niko kwa nyumba, so like si ati nimekuwa kwa street hivyo sana kwa wase wengine. Ndio maana hata like sound yangu ikuangi gangster, yani juu mi sijaishi kwa street hivyo sana kwa watu wengine. Mi nimekuanga mse like shinda kwa nyumba, cheza PS hapo, cheza chess hivyo yani. So mi life yangu mostly like tuseme tu nimeishi kwa media, si kwa trenches.
Ah, si hapa kwa trenches. Wanasema mse ucheza chess ni IQ yake iko juu. Nadhani ni mse ako smart.
Ah, si mambo na kuwa smart, ni mambo tu like sipendi vitu activities sana yani.
Yeah.
Mi hupenda vitu like, plus nimekwambia napenda vitu kitu ina deal na patterns, so na feeling chess pia nika pattern recognition sana bamba.
Iko na pata sito.
Yeah.
Yeah, so what's been the biggest sacrifice you've made in music so far?
Nini? Naweza sema time hiyo nikianza music, time fulani nilipause shule, story ya shule, ndo ni focus on music.
Oh shit.
Aside from hiyo, like sijamake a really big sacrifice kwa music hivyo sana. Maybe financially sasa juu yenyewe yes, hiyo, lakini hiyo ni kuinvest. Nothing, hakuna kitu yenye nadhani nimemake yenye ni kubwa sana hivyo, like yenye inaweza ka influence vitu zingine mbele sana.
Vitu zingine, yeah, interesting. So na so far unaweza sema achievement ile big umemake so far unaweza sema ni gani?
Like place numbers zangu zimefika juu honestly, like hapo before kwanza, hiyo kwanza nafaa kusema hata ni juu ya TikTok actually. Before nianze kumarket, na by the way nafaa kuadvise hata artist wengine, like market your songs, fanya kila kitu unaweza kumarket songs zako. Kitu yoyote unaweza market, hakuna mtu atakumarketia song. So hiyo ndo kitu like niko proud of yani, juu mi nilianza kujifanyia, si ati nimekuwa nikilipa msee ama ati nalipa madansa ama nini, of which nafaa kuanza yenyewe, lakini saa hizo nilikuwa nimesota, yani hata huwezi lipa dansa kupromote ngoma yako. So niko proud of myself hivyo vile like, nilikaa nikasema fuck, acha nijimarketie hizi songs zangu, na numbers zika change, like zikaenda hata times 10 juu hey bro, niko naumia numbers keep nini hizo matime fulani.
Yeah. True.
So unaweza kuwa na talent wazimu, unaweza kuwa na talent mbaya, lakini usipojipush ya ngoma yako itavanish tu hapo. So mufurahia hiyo vile tu like nilikaa nikaamua, acha nijipushie vitu zangu, na nikapush mimi mwenyewe na zikasonga.
Zikasonga. So hiyo ni achievement so far umemake.
Hiyo ni achievement kwangu kubwa.
Yeah, alafu so umework na wasee kadhaa, umework na Klama, umework na iFoolish, umework na Joface, Salaton.
Salaton.
So when it comes to your collabos, nini unaangalianga ndio unasema naweza work na huyu msee lakini siwezi work na huyu msee?
Nini kitu mimi huangalia like ni nini wanaimbanga mostly, unanipata? So tuseme kama sasa niko na song inakaa thug life, ndataka kuweka toxic, unacheki? Nikiona song maybe naona, ah, hii ni tu hii ni mambo na kubambika na life yangu, ndio kamseka tips. Kama niko na song ya kudance, kuna msenda yaka, yani muangalia like huyu msanii anaimbanga nini na life yake inakaaje, yani ndio nikiandika song napelekea mse mwenye najua akiweka verse hapo itakuwa kitu anapitia ama kitu itakuwa ni kitu anafeel, yani itakuwa tu ati anaweka verse for the sake.
Na msaki kwa approach na ile song amekutumia una feel ish haiendani na venye ningetaka kuandika song, but anakulipa fiti, una get.
Vile.
So would you sacrifice that useme ah, si msana nilipa mimi ni uchukue do, you do the collab?
Hey, ana depend nimesota aje na ni do gani. Na depend nimesota aje na ni do gani, lakini mostly like mwambia tu msee yenye hii si style, like nata nimeambia artist kadhaa, mwambianga hii si style yangu, jo, labda tuandike song nyingine ama ukiwa na topic kama hii nirushie. Juu honestly mi feeling uncomfortable kuandika song si relate na kitu yoyote kwa hiyo Song like na feeling tu nikana cap yani. Yeah.
Alafu in the whole industry ya Kenya, if there is that one thing that una wish tu ibadilishwe tu siku moja tu amke hiyo kitu imebadilishwa, inaweza kuwa ni nini sahi?
Hiyo kukosa kusupport Kenyan music yani. Hiyo tu kwa industry na plus ku get keep, bro, nimegundua the more unajiona na watu ndio unaona wasana feature vitu nyingi yani. Musicians kuna wenye wanapata do huku hivi hivi rahisi na wana get keep tu yani. So vitu kama hizo ndio za days chinchiwe tu yani. Watu waanze kusapotiana kwa industry. Alafu hiyo ni kitu kingine pia maybe ndio ina kill manini. Ina kill hizi magengeton, maurbanton. Unapata magroup zimetokea kabla wa collaborate wasapotiane kusonga, nini mafans wabambe mafans, watu wanajieka ni kama mimi nafanya shughuli kivyangu, unafanya shughuli kivyako.
Yeah.
So nini grow yani, si kama nje unaonanga sijui mse artist mkubwa amefanya song nyingine na artist mkubwa zinapush. Huku watu ni kama sijui watu wana beef ama watu wanashindana ama nini, watu wasapotiane.
No, si ni pride tu. Juu hata sisi tukigrow ulikuwa unakuta anko yenu ule ni tajiri, hawezi kusaidia hata huko tajiri.
Jo, sasa hiyo ndio kitu nashangaa, like hiyo kitu inafaa kuchange.
Anataka
Watu wanafaa wasaidiane jo.
juu anataka kuwa worship tako yeye ndio the OG, yeye ndio kusema.
Hiyo ndio the only jo, mbona hiyo kitu iko sana.
Yeah. Si as for nini una get sasa inakuwa weird. So do you see yourself experimenting with other East African sounds or artists in soon? Like useme unataka kufanya kitu kama hip hop, like purely hip hop, ama bongo pia purely bongo, ama una stick to, you know what, hii ni style yangu na hii ndio nabaki nayo?
Sasa mi hata actually style yangu ni hip hop. Mi gengetone ndio kitu na experiment na Arbantone, hizo ndio vitu na experiment na.
Yeah.
My first songs nilikuwa naandika hip hop na drill. So yeah, na bado sasa pia niko kujaribu kuchange style yangu hadi nipate tu style yenye itabamba watu sana na pia mimi inanibamba. So karibu daily tuna inakwanga ku change kitu nafanya yani. So mi si mind ku experiment, si mind kufanya amapiano, si mind kufanya nini. Sikuangi ati stuck kwa genre moja ati hii pekee ndo ndafanya na sitoki. Mi naweza experiment kitu yoyote.
With any genre. Alafu there was a conversation nilikuwa na watch, alafu mtu akasema artists in Kenya, they are lazy from the way they do music. Like everybody ako tu kwa comfort zone. They are not really going out.
By the like na si uongo, but again pia niko na shanga kama ni like unajua mi pia like nime like you know chiki hivyo vile mpaka najiproducia na nini nini.
Yeah.
So mi nimekuanga na hiyo drive ya kujituma kwa music yani. Mi hujifanyia. Juu hata hiyo kujiproducia ilianza si ati nilisomea, ni ile ilianza tu niko na access to equipments.
Yeah.
Sa like mbona nilikuwa natafuta producer bado unanipata? So nikaanza tu kujifanyia tu ile najituma najifanyia vitu ndio nisitegemee mtu. But artist most bro nimework nao like msee hana idea ya kitu yoyote, yeye tu ni akuje aeke verse aende. Like I put in anything aside from hiyo.
Yeah.
So yenyewe ya ukweli ma artist most ni wa lazy in a way yani, ni wazembe ama ni more like hawajali about art yao hivyo sana. Mi sijui tu inakuanga gani, but for real artist wengi tu inakuanga tu wanafanya the bare minimum na wanaachana na
Yeah. Alafu now una get now that ina translate to how they are marketing their project. So unapata most of them ni kiki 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 left, right and center, kiki left, right and center.
Kiki, kiki, kiki. But mi hata naweza prefer hata msee anafanya kiki than mtu mwenye apush song yake at all. Ati una post song yako ati hii song imetokea link on bio alafu unacha hivyo. Mi msee kama huyo ndio hata siheshimu hata kuliko msee mwenye anafanya kiki. Heri mtu anafanya kiki kuliko msee anafanya hivyo. Like hiyo tu hiyo ni piece off. Ati like naonanga tu watu wengine wanatoa song. Na sasa unapata ni kuna mabeste zangu wenye ni maartist na hata pia bado like haujulikani. Na unapost tu kitu kwa status ati new song out alafu unaachana nayo hivyo.
Alafu unanyamaza.
Aje mi mwenyewe lazima ni post karibu kila pahali. Like hata ukiangalia hata kina Drake, hata kina nani, artist big kabisa, the biggest artist sahi in the world, niko sure ana push ngoma zake. Na kama hapush ni juu anapushiwa na marketing team yake, unanipata? Hauwezi tu toa tu track alafu unakaa tu hivyo tu unangoja isonge ati juu ni track kali. Ah, zi, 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 zi.
Yeah, alafu kuna ile aspect anaweka tu YouTube alafu ananyamaza. Ukimwambuliza iko Spotify, iko wapi?
Tena hiyo ndio kitu jifundishe kufanya. Nikaa unacheki mimi hata before like label nilikuwa jua kujifanyia hizo vitu, nilikuwa najidistribute ya songs zangu. Maartist wengi hata hawajui distribution ni nini.
Yeah.
So unashangaa aje na kwa music. So naonanga tu wenyewe tu watu wengi tu ni kama hawajali kwa art yao ama sijui haipush sana mbona. Juu mimi naona hizo ni vitu tu unafaa kuwa unajua kama unafanya music.
Yeah, true, true.
Kama unafanya music enda tu uka research kila kitu about music. Usianze music na hivyo tu alafu unaachana na.
Nakumbuka when I was in radio one time, To interview msanii. So tukamwambia, bro, tutumie mziki yako ikiwa three piece, right?
Ajui three piece ni nini ama?
Ajui three piece nini.
Ai.
Hiyo ni one thing. Tukamuuliza, uko na clean copy ya mziki yako? Hata ajue ni nini.
Ana, ajui guy.
Sasa alifika mahali akaboeka, akatuambia, bro, si mtoe tu mziki yangu YouTube. Tuko sasa like, akatuambia si
Nakwambia sasa unashangaa mseka huyo, like enyewe honestly like ni ngumu uende mbali hivyo na hiyo mentality.
True.
Lazima ujue tu vitu zingine, like make to an effort to research. Ndio maana nakwambia hiyo pia the same na production pia. Make to an effort ujue vitu mbili tatu about hizi vitu zingine juu kitakuramba sana.
Alafu unajua excuse yake anatuambia aje, mkitaka mziki ya Wizkid mnaendanga YouTube.
Mnaendea nini?
Because this is like, oh man.
Na hata actually pia ma big artists unapatanga like kuna uki research fiti unaweza pata three piece zao tu pale.
Yeah.
Au sana sana ma producer wanawake ama ma DJ wanawake wengine lazima watume three piece.
They know.
Hawatumangi tu hivyo. Ama unadhani, ama tuseme ushaisikia ni kama unasikia Kiss alafu unasikia nani drop ya maybe drop ya Khaligraph amewekea hapo hivyo nini. Like au maartist wa big pia wanafanyanga hizi vitu. Ni vile tu nyia watu wajuangi ati wanafanyanga, lakini wanafanyanga hivyo. Wanatumanga kama kuna interview pale watatuma three piece ku get the best quality ku get.
Yeah.
Hautasema tu ati chukua tu hapo kwa YouTube azi. Kwanza hata maartist wa kubwa ndo hawezi work hivyo hata.
So like your kiburi, is it what also in a kill young talents? Because now, like media iko so connected. Ukinionyesha kiburi as a presenter, mi nitaambia wenzangu, niambie, ule msee, achana ule msee.
No, pia mimi ndaona sitakupush sasa. Ule mzee hapana, ule kuwork naye ni ngumu. Hivyo by the ndio pia inaendelea na trickle down to hivyo.
Yeah.
Alafu hiyo lakini hiyo time naona tu inaanza na ignorance. Kama unafanya kitu unafaa kuwa unajua kila kitu juu juu ya three piece na wewe ni msanii. Kumaanisha wewe msanii akienda kurecord anaendanga alafu anatumiwa, anapatiwa MP3 na producer na hivyo ashamaliza story. Unaona hujui aje three piece. Ni ngumu sana kuparate hiyo.
Sasa kumaanisha producer anaweza enda na hata job yako na kuna kitu utafanya.
Kuna watu wengine wenye najua wenye kuna, nasema kuna maproducer wengine wenye najua wenye wanarecordingi wasanii na wanadistribute hizo song juu wanajua wasanii hawata distribute. So hiyo ngoma ikiblow up producer ndo ataingiza hiyo do.
Oh shit. Shit.
Kuna maproducer wanafanya hivyo. Na sasa mtu kama huyu, msanii kama unafanya kitu kama hiyo, si wewe tu ndo sasa hujui. Hata kuna wasanii wenyewe wanaambia producer, si unipostie Spotify juu ya hajui kufanya hivyo. Si producer anakuambia ni sawa.
Sasa producer ana create. Oh man, fuck.
Na wewe hujui anything after hapo.
Wait a minute. So mi na create account ni yako Fidel Rayd. Yes, true, it's yours. But mi ndo niko na credentials, right? Mi ndo niko na
Naweza hata si lazima ni create account yangu, create account yangu, unanipostia under maybe label yako, na ni kama ni label yako imepost.
ama nini yangu. Oh.
So unapata ama producer wako na distributors wenye wameweka kama label. So wanaweza postia msanii yoyote hapo hivyo. So ukienda na hao ndo wako na 3 piece, wako na stems zote, unanipata? Hao ndo wanakuwa wanakupostia. Sasa hizi ma studio zenye mnachaji, watu wanachajiwanga cheap. Unadhani mbona maproducer wanafanyanga hivyo? Utaenda hapo bargain price, sasa waambie sawa, lakini alafu ana distribute.
Dhao nne, dhao tatu, nakwambia sawa.
Thao tatu, anambia chukua, leta basi thao tatu, ama leta thao mbili kurecord.
That guy has seen the vision. Yeye atakupatia song, wewe uweke YouTube, full stop.
Yeah, na umalize na yeye ata distribute.
Oh man, damn.
Maproducer wengi wanafanya hivyo. Na wasanii shida ni hata alafu kitu funny ni like wana get away tu na virahisi juu wasanii hawajui hata. Mtu hajui hata kudistribute vile na distribute hiyo. Sasa anaona ni kazi nyingi, anaona ni post Spotify, ni post wapi, ni post wapi, ni post wapi, anaona ni post yetu.
Ukilipa DistroKid sijui ni dhao tatu per year or something like that. Your song is inakuwa distributed.
Na ni unlimited songs kwa hiyo.
Yeah.
Unacheki, lakini watu wanaonanga maybe kuna mtu anaona hiyo ni kama ni do nyingi ama aoni like 4000 per year na unaweza post songs 20. Hiyo ni cheap sana. Unanipata?
So how important is music business to an artist? Because hii ina lay under now the music business aspect of everything.
Hiyo ndio kila kitu. Unacheki kwa music, like kama the business side of it uko nje, hauta manage kwa music juu bro, music inahitaji investment vibaya.
Yeah.
Na hiyo utainvestaje kama like uneka do na hujui vile hiyo do inarudi. Wewe uneka tu do na inapotea hivyo.
Yeah.
Like hauwezi survive hivyo. Lazima uinvest kwa music yako. Ndio maana like naonanga wase wenye hataki kulipia hizo ma DistroKid manini, niko wewe hujui tu yani. Song yako ita blow up alafu uta lose karibu 100K juu ulikata kulipa 4K. Unapata?
Alafu mse mwingine ana earn from it.
Ama mse mwingine aanze ku earn, hata even once mse mwingine aanze ku earn from it juu hujui. Na ukimwendea mse anaweza kwambia mimi niko nakulisia nini, nakulisia beat, mimi ndo na own bado vitu, mimi ndo own copyright. Juu huku kutoka hapo na 3 piece, huku kutoka hapo na stems za vitu zako, like Utaprove aje ni ngoma yako?
Amkusign anywhere.
Utaprove aje ni ngoma yako? Yeye anasema alikuwa na kuficha.
Juu tulikuwa na producer hapa akituambia hata some producers hawa understand, but a matter of fact, beat ina belong to the beat maker wenye alitengeneza, unless msign mahali aseme nimekuuzia hii beat at 5000 shillings.
Mimi ni producer wa kuficha. Nini? Actually the song pia ina belong to the nini? To the producer.
Na pia the song.
Ni the song ina belong to the producer unless nini mmework kitu out. GS ndo ako na kila kitu, ndo ako na kila kitu, yeye ndo ako na hiyo session hadi yeye ndo ako na hiyo project nzima yani.
Yeah.
So kwa court mkienda, yeye ndo anaown kila kitu, yeye ndo amemix karibu kila kitu, yeye ndo amemix nini. So unless pako na tu place inasema otherwise song ni yake.
Interesting. Music business artist, man. It's
Jua music, jua music.
and ujisurround na timu inajua hii, because tulikuwa pia na another discussion ile team.
But pia unajua pia by the way vile ulikuwa umesema kiburi, unajua sasa zingine msana anakuwa na team, hapana mimi naweza jifanyia kivyangu, ama anaanza kubishana na msee kwa team like, ama unaenda kama sasa hivi hata tunaongea hivi, kuna msee tu atakuwa anasikia alafu ako like, ai, hawa sijui hawa wananiambia nini, unaona?
Oh. Mi najua cha nafanya.
Kuna tu hiyo, mimi najua kitu tunafanya, ama mimi siwezi ibiwa, ama like kuna hiyo watu kujiona au ndio wale. Sasa hiyo kitu pia tu ndio inafanya watu wengine tu wanabaki chini yani.
So on that, hapo ndo unapatanga wasanii wengi wana come through anasema label ili to exploit. Juu sasa wewe huku unajua nini, unaenda tu una record, unapatiwa audio, labda unaeka YouTube peke yake, but label is earning from this other place.
Au kusoma contract, kuelewa.
So ile siku unafunguka macho ndo unakamna kelele, oh, label imeniibia nini na nini na nini na nini na nini.
Alafu most of the time unafungukanga macho after usha hit.
Yeah.
Hiyo ndio shida juu watu wataanza kukua around wewe like, bro, hivi ngoma yako iko 10 million, unafaa kuwa sasa na mita 1 pale, unafaa kuwa na mita 3 sijui nini. Sasa ndio unaanza kuchunguza, unagundua wait, hata zile zenye zilikuwa zinapata 10K bado zilikuwa zinaingizanga do.
Yeah.
Wewe ndio uko unaona, ulikuwa unategemea shows pekee. Lazima ujue kila kitu. Lazima ujue kila kitu kwa music juu utafanywa mbaya.
Okay, so tukimalizia, so Black Market Records, ulianza mziki independently, ukaingia huko. So how has been hiyo transition, imekuwaje sasa from an independent artist sahi now kwa label?
Sasa ndio vile nilikuwa kwambia like mi ni msee mwenye nimeshinda, nimekuanga introvert karibu life yangu yote. So mi si msee ati najua kutafutana na watu hivyo sana sana. So hiyo ndio part BMR imekuwa ikinisaidia sana, ile kulink na watu, kama kukuja hapa ni umeongea na msee kwa BMR ndio nikafika hapo, unacheki.
Yeah. True.
Hizo ni vitu mimi mwenyewe sijajuanga kujitafutia, ndio kitu najaribu kwanza sasa kufanya, lakini ni kitu sijakuwa nikifanya. So part yangu ya BMR ilikuwa hivyo, mimi nda release ma songs hata kwa nisaidia yani kufikia watu wengine, ma connections na watu wengine, of which sasa inasaidia, inakufungia mlango zenye wewe ungeweza kufungua.
Inakufungulia milango hapa kule zenye ukiwa peke yako. So now unajiona up in the next like 2, 3, 4, 5 years, you as Fidel?
Mi najiona kama top 3 biggest artist hapa hivi Kenya. Nataka tu nifike point yenyewe anyone kwa road unaweza simamisha ukimuuliza top 5 ama top 3 artist.
Uko hapo hivyo.
Niko hapo, hata kama nitakuwa number 3 ama nitakuwa number 1 kwa wengine, lakini niko hapo kwa list ya kila mtu. Hiyo ndio aim yangu yani.
So hata tujenge Mount Rushmore yako sahi ya both male and female artists in the game ya Kenya, wale wenye unatambua kwa zizi like manze, for ladies niko na hawa 5 on my Mount Rushmore for the ladies, and niko na hawa 5 on the Mount Rushmore for the male artist.
Ya Kenya. We. Ka. Bro, vile mimi sijakuwa nikisikianga Kenyan music hivyo sana wala. Lakini naweza sema asaidia male. Na feel Isa nafaa kuwa hapo. Na Nyashinski. After hapo wawili, mimi naona anyone else wanaweza interchange, lakini na feel tu hawa wase wawili lazima tu wakue.
Yeah, she is.
Sijui mbona na feel hao lazima wakue tu yani. After hapo ekeni, ongezeni watu wengine sasa.
Umeanza na yako.
Mimi bora hao wawili wako nda feel list iko sawa.
Isa Nyashinski. On the ladies side.
The lady side nani? Wale mimi sijasikia nini Kenyan women hivyo sana. Yani mimi sijakuwa nikisikia Kenyan music hivyo sana. Mimi msee wa hip hop rap kina Eminem, kina J Cole ndo tumeishi nikisikia. So siwezi sema yani, naweza sema hapo tuanze kunichomea ati huyo ni nani unataja. Acha nisiseme nichome.
Fidel asikizangi muziki ya Kenya. So
Sijakuwa nikisikiza.
mmention Isa nikakumbuka kuna hiyo a classic sample ya, kuna hiyo classic sample ya Isa yenye imesampliwa na Diana Bahati.
Isa nao nilikuwa namsikianga so. Acha, acha. Hit song moja kali, sijui mbona Wakenya na hate.
Yeah.
Hit song moja kali ya Diana hapo hivyo. Acha watu wasikie hit song.
So it's a hit song.
Yeah, it's a good hit song. Acha watu wasikie, sikie, sikie.
Bibi ya Tajiri.
Watu wana hate tu. Lakini song hapana bro. We, yeah.
Like hii aspect of sampling. You see,
Alafu tena kuanza kusample Isa alafu ufanye.
yeah, I love music kabisa. I'm a music freak and sampling imekuwa there for the longest time. So nafi inakuanga you can sample a track uiharibu, ama you can sample a track and make it better.
Uijenge.
Damn.
Hapa aliharibu kuharibu.
What was that, man? But anyway, that's a topic for another day. So alafu pia umemention Nyashinski. Juzi ndio tumemwona Sony pale amesaini ni nini.
Yeah, ameingia nini Sony.
Yeah, ameingia hapo Sony, album pia iko on the way. So for you as an artist, ukiona wase from your country, they're making those steps and hizo big moves, hata Request ule mwenye mmework na yeye sa yako ako Universal nini.
By the pia V Quest pia hata furthermore nadhani.
Yeah, so like hiyo inakupea that appetite ya kufanya mziki mo.
Na feel ni kama ndo sasa watu wanaanza kurealize by the like Kenya pia ni a big deal pia, ndo ma labels big big pia zinaanza kuja kuinvest kwa Kenya na artist, na hiyo kitu itatufikisha mbali. So mimi niko proud of us juu hizo ni first steps za artist wote, unanipata? The next time watachukua artist mwingine, the next time watachukua artist mwingine, na hivyo tu ndo wataanza kupandisha nini Kenyan music, na Kenyan music ikipanda inasaidia artist wote. Yeah, so hiyo ni kitu fiti sana kufanyika.
Ah, sasa hizi tu ni zile za mchezo mchezo tu za hapa kule. If you could design your dream event, location, lineup and theme, what would it look like? Tuseme tu design your own event.
Yangu peke yangu.
Yes, so number one.
First of all, dressing code itakuwa pajama, kila mtu atakuja na pajama hivyo. Alafu nini ingine tu sasa?
So location.
Location. Like iko tu Nairobi, juu mi from Nairobi sijui places zingine mtanipoteza, so iko tu around.
Atupatie lineup. Who's going to perform at your event?
Line up. Opening.
Yeah, everybody.
Like dream, dream, dream.
Yeah, it's your dream. Like umepatiwa all the resources you need. Umeambia Fidel, we want you to make an event or a concert.
Nyashinski anifanyie opening wala hiyo inaweza kanipatia kiburi life yangu yote hadi ni dead for real. Nyashinski, Mejja, nani anaitwaje? Wakadinali. Alafu sasa niwafungie show.
So ni headliner pale.
Mi ndio headline hapa. Wallahi, wallahi. Ya wala Nyashinski tu kuwa hapo before mimi. Hiyo inaweza nipatia kiburi hadi ni dead bro. Hiyo mwezi ni waniguza.
So theme ni pajamas. Watu wakuje kama wamevaa
Thing ni pajama. Watu tu wako kujibamba, yezi kwa watu walewi yani ni kukatika kupiga story kujuana.
So now ya mwisho, what impact do you hope your songs will have on the next generation of the Kenyan artists? Because sasa unapata mziki is lifetime.
Nataka kukua like mimi nadai like niki time naacha kuimba naenda naacha kuimba ka legend yani ile like nachiki kama vile sahi years later bado watu wanajuanga Isa, watu wanamuongelea nini.
Yeah.
Nataka ikuwe hivyo yani. Ama kama Jay-Z kwa hip hop unanipata.
Yeah.
Nataka nikitoka ama Tupac hivyo. Nataka nikitoka yani kwa Kenyan music ikuwe hivyo, ikuwe like Fidel Rayd yenye alifanya vitu major, nili influence maybe generation nzima ichange nini, ichange vile wanaimba.
Yeah.
Hiyo ndo goal yangu yani.
So kuna ule mjunior maybe siku moja atakama across hii interview na labda pia anataka kujiingiza kwa music at that time, atakuwa na watch stuff, unaweza mwambia nini? Hiyo ni one. Alafu kuna ule fan mwenye you are die hard fan, pia unaweza mwambia nini?
Kwa like msee ana aspire kuwa musician, jua like kujimarket ni more important than talent yako.
Yeah.
Like jua ni mkali haimaanishi utahit. Lazima watu wakuone, lazima like watu wakujue. So put more effort on vile unajimarket, vile una market song yako, vile unajibrand. Hiyo kitu ni more important kwa industry, hiyo ni more important. Kama unadai kumake dough kwa music, hiyo ni more important than talent yako. Mtu maybe ako na talent tuseme 5 out of 10 na mwingine mwenye ako 9 out of 10. Kwa huyu 5 out of 10 anajituma sana, huyo ndo atamoka na huyo ndo watu watasema ni mkali kushinda ule mwingine. Talent yako haijalishi hivyo sana. Inajalisha but ni like 30% ama 20% ya kitu iko.
Yeah.
Hiyo kitu ingine ni jua business ya music na ujimarket, jimarket vibaya sana.
Yeah.
Jimarket ni kama 60%, hiyo ndo itakwambia vile utaomoka. 60% kujimarket ama tuseme 50% kujimarket, kitu ka 30% kujua business, alafu hiyo 20% ndo talent yako. Talent yako haijalishi hivyo sana.
Ndio talent. Yeah. That's why Steve Simple Boy is bigger than other artists in Kenya.
Na for real, like on a serious note, utapata like kuna maartist wenye Ah, sitaki kutaja majina juu maybe ako na fans wake, lakini hata mtaanza kuona ni kana nachomea. Ni like, lakini kuna maartist wenye huyu ni mkali kushinda huyu, but ukiuliza the public watasema huyu ni mkali kushinda huyu juu tu like anajulikana sana, juu watu wanamjua sana, watu wanajua ngoma zake.
He's in people's faces.
Yeah, like kujimarket kwa industry ni more important than talent yako. Usikae tu hapo unajiambia ati mimi ni mnoma nda hit juu mimi ni mnoma.
I able talk to your fans.
To my fans, jo, sijui kitu ya kuambia juu yenyewe nilikuwa nimesema ndakuwa consistent na lately sijakuwa consistent hivyo, but ni kitu napanga kuchange, so na plan ku drop kila month maybe two to three songs. Yeah, hiyo ndio tunapanga. So mngoje tracks zangu kadhaa juu sasa already niko na lineup ya karibu 4 songs zishapangwa vile zita drop. After hizo, by the time hizo zinaisha nitakuwa na another 6 ama 10, so napanga ku drop more often tu yani, so angoje tu hizo matracks. Album next year, this year jo no.
No album this year. So wakitaka saa kucatch up na wewe, watakupata wapi? Do your DSPs, social media?
Mimi kila place Fidel Rayd, Rayd R-A-Y-D, Fidel Rayd. Iko ni TikTok, iko ni Instagram, iko hakuna place mimi nimeswitch jina. Fidel Rayd, Fidel_Rayd.
Na hakuna mwingine, unajua kuna wale wanakuita si
Na kuna mwingine, kama kuna mwingine anakudanganya. Yeah.
Tuache na freestyle tukifunga hii kitu.
Yeah, nichape freestyle nipatie topic gani?
Yeah, yoyote tu, yoyote tu.
Sawa. Hizi ends hakuna heroes, ni mavillains tuna look up to. Hakuna angels, ni mademons ukilook up jo. Manze nimeomba for years. I swear nimengoja for eons. Na sijaona Mungu akireply, so nikachoka na kupray for. Nikaamua kupray on. Demon time na 9. Ukiona giza stay home. Backstreet na bliki na nimepoteza guilty conscious. Hizi matime sina rafiki, tukipatana jo nikomboka.
Uf. Nikiangalia juu naona two demons. So that has been Fidel Rayd manze, and of course we always have that one ile culture yetu moja, mnajua guys ni gani. Make sure you go and check him out across all his DSPs. Anaitwa Fidel Rayd, that is Fidel, then Rayd is Rayd. And unashare only one of his songs. Mi sitaki hata ushare zote, only one. Unaambia your friend, there is an artist I've discovered today, anaitwa Fidel Rayd. Make sure that you support him, and that's how we are going to build the industry. So Mr. Billy signing out. Peace.